Ningependa kidogo kwa Kiswahili ku wrap up vile tumesema ni kwamba sisi ni viongozi wa Ukambani na tunaongea kwa niaba ya wananchi wetu wote ambao wanaishi katika kaunti zetu tatu ya Kitui, Machakos na Makueni kuhusu maandamano ambayo imepangwa siku ya Jumatatu tarehe 20. Mwito wetu kwa watu wetu wote ni kwamba wasishiriki katika maandamano. Sisi tunajua katika huo mpango kuna mmoja wetu ambaye ni Stephen Kalonzo Musyoka ambaye anaongoza community yetu kuelekea kwa upinzani, na sisi tumekataa katakata kwamba Wakamba hawatakuwa katika upinzani wakati huu. Ametupeleka miaka 10 na hatutakubali miaka ingine 5. Na kwa hivyo tumesema watu wetu hawatashiriki katika maandamano, na ikiwa yeye anataka kuendelea aendelee. Tunasikia kwamba anataka kuwa rais 2027. Kwa hivyo community haiwezi kwenda kwa upinzani ati kungojea Kalonzo awe rais 2027. Itapata nini akiwa rais? Amekuwa katika uongozi miaka mingi, nafikiri sasa inaelekea 40, na Wakamba hawezi kuonyesha kitu chochote ambacho aliwapatia. Kwa hivyo aendelee na maandamano yake, lakini ajue community haina yeye. Tuna support serikali ya Dr. Ruto na tutaendelea kuisupport ili tupate maendeleo, kwa sababu Ukambani kuna shida nyingi na hatuwezi kusema ati tuwe kwa upinzani. Tutapigana, tutapikuwa na upinzani ya kufanya nini? Mambo ya Ikulu, mimi kama former administrator and a senior one, all residences, official residence of sitting heads of state, not only in Kenya, ni haramu watu kufikiria wanaweza kwenda kwa pahali ambapo kiongozi wa nchi anakaa, na sio Kenya. Huwezi kwenda Waamerika, huwezi kwenda White House ati kwenda huko waseme ni peaceful demonstration. Kenya pia na popote katika dunia, head of state or head of government residence is sacred. You never want to interfere with it. So we urge those people who are contemplating going to State House wawache maneno hayo, wafike pahali wanataka kufika na warudi, kwa sababu itakuwa ni makosa makubwa kwenda Ikulu. Asanteni. Sasa tunaweza kuwauliza kama mna swali moja mbili tuwajibu. Yes, madam.
My name is Celestina Leo. Is it too late to call off the demonstration on the appointment of the CM? We saw the president appointed two CS, and there was no leader from Mwingi area, or Ukambani region. Maybe
There was no
there was no CAS.
we are not calling, we are not telling them to call off the demonstration. We have never said that. Mpango ni we only condemned it and we said we are not supporting. Mambo ya appointment of CSs, we have no issue. For your information, there are two gentlemen from our region, competent, Mr. Mbaluka and Victor Munyaka. They are from our region. We are not counting them to come from counties. You cannot have from every county. So we are satisfied with the appointments as a community. Yes, sir.
You have said that you have not had so far any suggestions or solutions to problem president.
Yes.
But we know one of the ultimatums we are given is that they respect the full subsidy for subsidy. Don't you think that that is sufficient? And if that is given an ear by the president, would you advise that this
If we are keen to follow the economic status of our country, subsidy came 2 or 1 month towards election. Previous administration was there since 2017. Why was there no subsidy in 2017, 2018, 2019, 2020, 2021?
2021, 2022,
Why was there no subsidy? Handshake came to play in 2018.
19.
Why was there no subsidy? The subsidy which came in was a carrot to dangle to the electorate to elect the Azimio candidate.
Date.
And it was not meant to stay. And if it was to stay, there could have been a budget for it. There was no budget for it. Even up to today, the millers are crying. They were never paid. So it was just a promissory note which was given. And there was no money. Okay? So that's why I'm saying I have not heard anything tangible. We know that once we go to the farms and we take advantage of the subsidy of fertilizer, the yield will be there and unga will go down. But if a farmer who used their money to farm the maize, how do you expect them to sell that maize at a lower price? And how do you expect a miller to sell unga at a lower price at this moment? What we need to pray for is to get lower maize price so that the price of unga will go down.
Thank you.
Another question?
Hiyo swali umejibu kikamilifu, kwa hivyo hakuna haja ya mmetosheka sasa. Kwa hivyo tunawashukuru. Sorry. Sasa ukitaka ya Kikamba twende pale tuongee Kikamba.
Tuonane nyuma ya tent.
Kwa sababu sasa watu wote ukiwa subject to Kikamba, we welcome you to the table there, we will talk to you.
Nyuma ya tent.
Hata language ingine kama kuna mtu anataka ingine, tuna wataalamu hapa. Kwa hivyo on behalf of our leaders, we want to thank you. We want to thank you for coming, and we are looking forward to you informing our people the position taken by their leaders. God bless you.